Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Uye radhi ndugu yangu. Saizi ni saa 9 usiku. Ukiniuliza mambo ya timu utayari wake nitakudanganya tu.
Sio timu.
Wewe hapa tuzungumzie shangwe la mashabiki, mwitikio wa safari.
Kiujumla wana Yanga wote, shangwe la mashabiki, safari za kwenu nyinyi wote.
Na unasemaje bwana? Sawa. Sisi bwana tunamshukuru kwa sana sana Mwenyezi Mungu. Ile siku ambayo tulidhamiria iwe ya safari imefika na tumeamka salama. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 mashabiki na wanachama Young Africans. Sasa hivi ukitazama saa shaka ni saa 9 usiku, lakini wameitikia kwa wingi na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda kuisupport timu yao. Wakati tunatangaza jana kwamba tutakutana saa 9, pia mimi nilikuwa na wasiwasi hawa watu watawahi kweli kweli muda huu, lakini watu wamewahi kweli kweli na wako tayari kwa safari ya kuelekea Kigali, Rwanda. Kwa hiyo kwa niaba ya uongozi wa Young Africans nawapongeza sana wanachama hawa, na ninaamini hizi clip ambazo mmezishuti zitafika kwa wachezaji, zitafika kwa benchi la ufundi na wataona utayari ambao wako nao wanachama na mashabiki kwenda kuwasapoti pale Pele Stadium.
Pengine kama mashabiki hawajaridhika hivi, wanaona kama mabasi hayatoshi kuelekea Rwanda. Hamkuwaza pengine kuongeza at least idadi nyingine ya mabasi?
Tulikuwa tuna aha, bwana mshapanda umwe
Eh.
toa mzigo.
Ngoja nikusaidie.
Amenong'oneza. Amenong'oneza hii zawadi ya msemaji.
Zawadi ya msemaji. Okay.
Kuna jina kanong'oneza aliyeleta.
Aliyeleta.
Nimjue kama yupo Tanzania, na sio tu Mtanzania, Tanzania mwanamke.
Ni Mtanzania. Eh. Mwanamke.
Kaleta zawadi, anaenda Kigali, kaleta zawadi.
Semaji na waandishi.
Semaji na waandishi Kwenye vyakula mnaunga umoja.
Eh, semaji na waandishi. Ni kweli. Ni muhimu, ni muhimu.
Ndugu zangu tutakula wote, msijali, tutakula wote, tutaenjoy. Mwakalobo, panda humu nao kawaoji. Panda humo kawaoji humo. Niambie. Bana, sisi tulifunga hili zoezi siku ya jana na kimsingi kwa ukubwa wa Young Africans, kwa mwamko ulivyokuwa safari, tulijua watu wangekuja wengi sana. Kwa hiyo tusingeweza kuwa accommodate wanachama wote ambao walikuwa tayari kusafiri. Kwa hiyo tukatenga muda, tukazuia. Hapa ninapokuambia nimekutana na watu kama sita pale ambao wao wananiambia bana, hela yetu hii hapa, passport hii hapa, tafutie gari niende. Tukaambia utaratibu tulikuwa tumeufanya umeshafungwa. Kwa hiyo tunaomba hawa ambao wamepata nafasi wakatuwakilishe kwenda kuishabikia timu yetu kule Kigali, Rwanda.
ALLY Kamwe, mara nyingi ulikuwa kila ukiendesha kitu chochote kimekuwa kikikubalika kwa wananchi. ALLY Kamwe, zungumza kidogo nini ambacho unajivunia kwa mashabiki hawa wa Young Africans? Kila jambo ukigusa tu linakubali.
Wala sio kwa sababu ya ujanja wangu, ni kwa sababu ya mahaba, mapenzi mazito ambayo wanayanga wako nayo kwa timu yao.
Imetolewa bwana na shirikisho la kutunza kumbukumbu duniani. Young Africans mkishika nafasi ya tatu wiki iliyopita, lakini mkitangazwa kwamba kwenye mitandao mnafuatiliwa sana. Ni wiki ya kung'aa kimataifa tu hii.
Unapokuwa klabu kubwa lazima uwe na habari kubwa kubwa kama umeitaja. Usitaje kwa uoga uoga, taja kwa nguvu. Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kupitia mitandao ya kijamii hatujatoka nafasi tano za kwanza katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii kwa mujibu wa Depo Finances ambao hawa ndio wanaotangaza klabu ipi imefanya vizuri. Tumeweka rekodi ya kuwa na impression milioni 10.1 kwa mwezi uliopita, tukiongoza barani Afrika kuwa namba moja katika vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tumefikisha subscribers 400,000 hivi sasa YouTube, lakini bado tunashikilia rekodi ya kuwa klabu ya tatu barani Afrika yenye views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa ni milioni 62. Tuko nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza anaanza Al Ahly, nafasi ya pili yuko Raja Casablanca. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo
Kwa tukiongezea na timu ambayo imejaza mabasi mengi kwenda nje ya nchi.
hiyo nakuja sasa, hiyo ni rekodi nyingine.
Ah, ndio ndio.
Hiyo nakuja sasa.
Ah, kumbe nimekutangulia.
Mbona una haraka sha?
Ah, asante.
Unawahi wapi?
Eh.
Sisi wenyewe hatujafika Kigali, wewe ushafika sha.
Mama yangu.
Kwa hiyo ngoja sikiliza.
Ndio.
Nawaeleza kwamba kile ambacho tumekuwa tukikifanya, hii impact ambayo unayoiona hii inatokana na namna ambavyo tumekuwa tukijitahidi kwenye kuipambania club katika mitandao ya kijamii.
Eh.
Idara ya Bwana ALLY Kamwe imekuwa ikifanya vizuri sana kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaandaliwa vinamfikia mlaji. Ndio maana unaweza kuona hivi sasa hizi takwimu ambazo tunaona tunaendesha, boss, unaona kabisa kwamba ni mapambano makubwa katika mitandao. Lakini umezungumzia kuhusiana na IFFHS ambayo ni shirika la viwango duniani. Huwa halitazami ukubwa wa jina. Wanachokiangalia ni takwimu ambazo wao wana equation yao ya kutengeneza takwimu kulingana na data za kutokana na mechi unazocheza, hatua uliofika, Na namna ambavyo umeperform katika ligi yako. Wenyewe huwa wanachokiamini kwamba standard ya dunia kwa kiasi fulani hivi inalingana. Hawanaga weighting factor ya points kwamba labda huyu yupo England kwa kuwa umeshinda mechi nyingi ni tofauti. Wao wanachokiamini kila zama na zama zake na kila ngoma na mdundo wake. Kwa leo unaweza kuona ligi ya Afrika au ligi za Afrika sio bora kwa sababu ya ligi za Ulaya. Lakini je, leo ukimleta Lionel Messi anaweza kwenda kucheza Mabatini kama ambavyo anacheza Nou Camp? Kwa hiyo unaweza kugundua wao wanachokiangalia ni wewe, kila mbabe na ubabe sehemu yake. Kwa hiyo wanachokiangalia ni zile takwimu kulingana na maeneo ambayo uyopo, sio kulingana na ligi uliopo. Sasa unaweza kuona club kama ya Yanga tumekuwa nafasi ya 72 duniani, lakini ndugu zako Chelsea wako nafasi ya ngapi? Si nafasi ya 100 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kufikiria namna ambavyo tumeweza kupambana kuingia kwenye takwimu hizi kuwa klabu ya tatu barani Afrika.
Na watu walikuwa wanashangaa wanasema kwa maana ya vigezo hivyo mmeonekana mmefanya vizuri, lakini kwenye African Football League hampo, wapo mnyama.
African Football League ni mashindano ya majaribio yanayofanyika na ni kama franchise. Unajua unapokuwa na ligi fulani maalum ambayo haiangalii takwimu au mfumo fulani wa kupandisha kuingia kwenye hilo kundi, manake ni ligi ya uteuzi, mnateuliwa watu kadhaa, mnaingia, na hii ni maandalizi ya kutaka
Yaani kama viti maalum fulani hivi unaweza kusema.
Ehe, uko vizuri. Wewe ni mmoja kati ya waandishi ambao sasa mmeongea kitu cha muhimu kwamba kuna tofauti ya wabunge waliowania nafasi za kuingia kwenye bunge, lakini kuna wale wabunge wa viti.
Wow.
Lakini sasa hivi lengo si kutaka kuyadogodesha mashindano kwa sababu sisi hatupo. Ni mashindano makubwa ambayo mtu yoyote alitamani kuwepo, lakini wao CAF, yeah, of CAF wao wametaka kuanza kwa majaribio kuona inaweza kaleta tija gani.
Na yana mzigo mwingi.
Wameangalia kila ukanda, wameangalia ukanda wa CECAFA ukanda gani, wamepoint yupi aende yupi abaki.
Ndio.
Hatuwezi tukalalamikia kwa nini fulani ameenda, sisi kwa nini tujaenda, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini wamefanya vile. Lakini tunaamini kwamba ikitokea nafasi hiyo na sisi tutashiriki na itakuwa ni jambo la heri kwetu, na naamini baada ya mashindano haya yakifanya vizuri na wakiona yana tija, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo kwetu sio ishu kubwa wala wao waende washiriki, lakini tunaamini keki ya taifa ni kubwa, keki ya Afrika ni kubwa, kuna wakati tutashiriki.
Privadinho, nikushukuru sana.
Sasa hivi lengo si kutaka kuyadogodesha mashindano kwa sababu sisi hatupo. Ni mashindano makubwa ambayo mtu yoyote alitamani kuwepo, lakini wao CAF, yeah, of CAF wao wametaka kuanza kwa majaribio kuona inaweza kaleta tija gani.
Na yana mzigo mwingi.
Wameangalia kila ukanda, wameangalia ukanda wa CECAFA ukanda gani, wamepoint yupi aende yupi abaki.
Ndio.
Hatuwezi tukalalamikia kwa nini fulani ameenda, sisi kwa nini tujaenda, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini wamefanya vile. Lakini tunaamini kwamba ikitokea nafasi hiyo na sisi tutashiriki na itakuwa ni jambo la heri kwetu, na naamini baada ya mashindano haya yakifanya vizuri na wakiona yana tija, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo kwetu sio ishu kubwa wala wao waende washiriki, lakini tunaamini keki ya taifa ni kubwa, keki ya Afrika ni kubwa, kuna wakati tutashiriki.
Privadinho, nikushukuru sana.